Na leo nimekuja kuzindua bodi ambayo itakuwa ndiyo kiongozi wa hospitali hizi. Ni lazima tujue kwamba bodi yangu, mwenyekiti wa bodi, mnapoanza hii kazi mtakumbana na changamoto, na changamoto zimeshasemwa na mganga mfawidhi. Bila kupepesa macho, sitegemei bodi yenu ikaingia ikiwa na neno changamoto. Sitarajii utendaji wenu wa kazi utakuwa business as usual, kwa maana ya kwamba bodi mnakuja bodi bodi bodi. Hapana, tunategemea bodi yenu iwe ndio kiungo muhimu cha kufanya mageuzi na mabadiliko makubwa ya hospitali hii katika mitizamo ambayo hata Mheshimiwa Rais anayo. Wananchi wanalalamika, bodi ipo? Hapana. Kwa sasa pale ambapo bodi itashindwa kutatua changamoto zinazolalamikiwa na wananchi, na wao wakaendelea kuwa ni sehemu ya changamoto hizo badala kuzigeuza kuwa fursa, ninadhani ofisi yangu haitavumilia. Kikubwa ni ubora wa huduma. Kikubwa ni kuongeza ufanisi katika kuwahudumia wananchi. Ningependa mwananchi wa Ilala na mkoa wa Dar es Salaam anapofika hapa Amana ajisikie amekuja kwenye kituo chenye kutoa huduma zinazozingatia maadili ya utoaji wa huduma bora za afya kwenye nchi yetu.
Hospitali yetu bado inazo changamoto kadhaa, na moja ya changamoto yetu kuu ni ufinyu wa eneo la kutolea huduma. Kama unavyoweza kuona, majengo yetu mengi ni majengo ya chini na ya zamani, na mfumo wetu wa maji taka pia bado sio rafiki sana. Na kama ulivyoona, tunaendelea kufanya ukarabati na maboresho ya miundombinu pamoja na mazingira ili angalau kuhakikisha kwamba wagonjwa na wananchi wanapata huduma katika maeneo ambayo ni rafiki zaidi. Mheshimiwa Waziri, pia hospitali yetu kwa muda mrefu sana imekuwa ikiomba kupewa maeneo ya Amana Vijana Center. Ni majengo ambayo unayaona yako mbele yako hapo Mheshimiwa, yanatenganishwa tu na huo ukuta hapo, na maombi hayo yameanza tangu mwaka 1998 mpaka sasa bado hatujaweza kupata matokeo mazuri. Lakini tunaamini kwa uwepo wako na uwepo wa bodi hii mpya, basi tunaweza kuhakikisha kwamba majengo hayo yanaweza kukabidhiwa hospitali ya rufaa mkoa ya Amana na kutumika kwa ajili ya kuboresha huduma katika hospitali yetu.
Tuna hospitali hizi tatu, tuna Amana ambapo tupo, tuna hospitali ya Temeke, tuna hospitali ya Mwananyamala. Hizo hospitali awali zilikuwa kwenye halmashauri zetu za wilaya, na hizo hospitali zote wakati zinatoka kwenye halmashauri kuja kwenye wizara, kwa maana kuwa hospitali za rufaa za mkoa, kwa maana mikoa ya Amana, ya Mwananyamala pamoja na Temeke, zilivuka na zilihama na madeni mengi sana. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri, yale madeni yanasumbua sana katika operation zao. Niombe kwa mamlaka yako, na najua katibu mkuu wako yupo Shekalaghe, naye anafahamu vizuri haya mambo na tumeongea, aliniahidi kwamba atafanyia kazi. Niombe msukumo wako angalau tuzipunguzie mzigo, kwa sababu ili zisijiendeshe vizuri zinahitaji haya madeni yatoke ili waanze fresh.
Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka historia katika taifa letu kwa ajili ya Dar es Salaam. Hivi sasa tumekamilisha hospitali takribani 8, imana vituo vya afya. Fedha zote alizitoa yeye. Na hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Waziri, katika akaunti ya jiji tuna takribani bilioni 15. Ametupatia bilioni 15. Tayari tunaenda kujenga hospitali 2 za ghorofa 4. Ina maana Mnazi Mmoja tunajenga ghorofa 4, lakini ukienda maeneo ya jimbo la Ukonga, maeneo ya Pugu pale, tunajenga hospitali ya ghorofa 4.
Lakini tukitoka hapo ukienda Kisukuru.